Mambo yanasemaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mchezo uliopita mmebanwa mbavu na mtani, lakini leo mnaonekana kama hasira kama zote. Chris Mushimba Muga goli mbili za mapema.
Kwa sababu ahadi nani kwanza tuchukue ubingwa. Kwa hiyo hadi hapa sisi ubingwa tayari tushauchukua. Yaani tushausogelea. Ina maana bado kukabidhiwa tu, kwa sababu mimi sidhani kama mtani anaweza kumpiga mtu goli 30. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ina maana sisi ubingwa hadi sasa hivi kwa wanasimba wote, kama mfano, kwa sababu tunakwenda kuinua makwapa. Kama makwapa yetu hatujanyoa wengine, ili tusiwakwaze wengine, tunyoe, tuwaache ndugu zetu wabaki na makwapa yao wamejaa na nywele makwapani, kwa sababu si unajua watu wa alama, kimvumvu kitakuwa kimeshamili kwenye makwapa yao. Sie tunaniu kwa sababu tukainue ili mradi tusiwakwaze wengine. Hii mechi sie tulishaimaliza, tuliowekea sasa hivi tunatakiwa kuinua makwapa tena Kigoma. Kwa hiyo ina maana sisi hapa tulishajeruhiwa, tunaenda Kigoma kufanya mauaji ya kimbali. Na kwa nini tunaenda huko kufanya mauaji ya kimbali? Umeona? Tukisikiliza maneno yao wao kwanza. Baadhi ya maneno ya wachambuzi wanasema kwamba Yanga wamemfunga Simba misimu mitatu. Hii sio sahihi. Simba tumecheza mechi tarehe 29 mwezi wa 4. Erasto Nyoni kawafunga 2018. Simba tukacheza tena mechi ya dabi tarehe 16 mwezi wa pili nani Meddie Kagere katetema hapa. Ina maana hiyo mechi hizo zote tumewafunga. Kwa hiyo tunachukua ubingwa, wao wanatufunga. Hapana. Nyuma wao ndio walikuwa wao wanachukua ubingwa misimu mitatu mfululizo. Shiza Kichuya alikuwa anawaadhibu, mwishowe wakasema nyie furaha yenu kumfunga Yanga lakini ubingwa hamtaki. Sasa hivi wao sasa wamekuwa kwenye nafasi ile. Sisi Simba tutamfunga, wacha achukue ubingwa tutamfunga. Huu ni utoto. Kwa hiyo sisi tunakwenda Kigoma, tunajua fika kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan hajapata zawadi kwa sababu na muda wake ni mdogo, lakini tunajua sisi kama wao wanatufunga akiwa rais uwanjani kwa mechi hizi mbili, sisi tunakubali. Sema kwamba sisi kila rais lazima tumpe zawadi ya magoli mengi. Tukiangalia kwenye hesabu zetu tunakuja kwamba Nyerere alipokea goli 6, tukaja Mwinyi alipokea goli 4, tukaja Mkapa alipokea goli 4, akaja Kikwete akapokea goli 5, kaja Magufuli akapata mwishoni 5. Sasa muda sasa wa kupata Mama Samia Suluhu, kwa sababu Kigoma hatokuwepo na wao wanasema ushindi wao lazima rais waje wapate ushindi. Tunaenda kumchukulia kule zawadi yake na kumletea huku. Hii ndio Simba. Kwa hiyo tuna plani hiyo ya kwenda Kigoma kuchukua lile kombe.
Okay, mara baada ya mchezo kuisha, star wa mchezo alikuwa Mzee Mpili, na amesema kabisa mabomu ya nyuklia ameshaachia kuelekea Kigoma, na amesema kama msipoangalia mtapasuka, mtapasuka fainali, mtapasuka ngao hisani. Wewe unahisi Mlipili anawatingisha vipi nyie Simba?
Mzee Mpili hana chochote. Hii imekuwa kama kunguru kumnyea binadamu tu, mavi anapea, inaweza ukawa uko pembeni yakakudondokea. Ndio ilivyokuwa. Sio kwamba kila siku iwe hivyo hivyo, kama kila siku ndio Ijumaa iwe Ijumaa siku ya biriani. Hapana. Huyo huyo Mzee Mpili. Je, tunajiuliza sisi, je, ubingwa wataki? Kwa nini Mzee Mpili asifanye kwamba Simba afungwe mechi zote 4 alafu yeye ashinde mechi 2 achukue ubingwa? Bingwa zaidi. Mo alipotea, ilitangazwa bilioni 1. Umeona, ilipotangazwa bilioni 1 na baba yake. Umeona, kwa hiyo umeona hayo ni maneno tu. Mzee Mpili anaenda kule atakufa. Atakufa Mzee Mpili.
Yanga atoke finali.
Bila wasiwasi. Hii tulikuwa hatuna cha kupoteza. Lakini kule sasa tunalihitaji lile kombe. Yeye tumemwachia kile kile kikombe chake cha kahawa. Umeona, hata ukiinua mikono haiinuki sana, inamwishia mwisho mabegani kwenye mashavu. Kile, lakini hiki cha ligi, kile cha FA ni vyetu. Kuka nyuma kidonda chake kilikuwa. Yaani unaweza kusema kidonda kwamba yeye anachukua FA.
Wengi wamezoea nyinyi ukiona kina wa kimataifa hawatozoea ile pichi, kwa hiyo watashinda kiurahisi.
Hicho anachosema ndio sie tunasemaga kwamba wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua. Huko huko mikoani Utopolo ndio anapocheza mpira, yani akicheza mechi 8, mechi 6 ball position anaongozwa yeye, aidha ana draw au anapigwa. Mechi alizofanya vibaya nyingi ziko huko huko mikoani. Ina maana kwamba kiwanja gani anakiweza yeye. Kwa hiyo huko anachokiweza Simba hii, sisi viwanja toka aje Gomez, viwanja vya mikoani vyote tumefanya vizuri. Sasa sijui anasema mchezaji gani akiwezi kiwanja cha mikoani.
Okay, mimi nikushukuru mwanangu.
Asante sana.
Bana, dakika 90 zimemalizika, Simba wameibuka na ushindi wa goli 2-0. Chris Mutshimba Mugalu amerudi kambani. KMC mchezo wa kwanza mlishinda goli 1, sasa hivi kama 2. Mchezo kiujumla unavyotazama unahisi Simba imeanza kurudi mara baada ya kuweza kupoteza mchezo wenu na Mtani?
Kwanza mimi nashukuru tumeshinda, na kwa sababu tulikuwa na deni la pointi 4 ili tuwe mabingwa. Hadi leo tumebakiza pointi 1, na maana kwamba tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3. Naamini game inayofuata tunachukua pointi 1 tunakuwa mabingwa rasmi. Na ukizungumzia kuhusu kiwango cha kuhusu Chris Mugalu, mimi naamini Mugalu ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo hata matokeo aliyotugia leo, magoli aliyoshinda, mimi sijashangazwa, isipokuwa kwamba nimeona ni kawaida kwa sababu yule ni mchezaji mzuri sana. Kwa kufunga magoli kama yale ni jukumu lake yani. Yeah.
Mchezo wa leo inaonekana mashabiki wa Simba wamekuja kwa wingi. Mchezo uliopita mlipoteza. Hii imewapa hamasa gani hasa kuelekea katika mchezo wa leo ikiwa mchezo uliopita mmepoteza na Mtani?
Mimi naamini kwamba sasa hivi mashabiki wa Simba sisi tumekomaa, unajua. Kwa hiyo inafika stage kutokana kwa level tuliofikia sisi, yani kufungwa na mtani na kama vile tumefungwa na Masauburi au tumefungwa na Prison. Kwa hiyo tunaona kitu cha kawaida tu kwamba tushafungwa, sasa tushafungwa, kwa hiyo tuache timu yetu isichukue ubingwa, tusije kuisupport. Kwa hiyo ndio maana sisi hatujakufa moyo, tumekuja kwa wingi, tumesupport timu yetu na tumepata ushindi na tutaendelea kuja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yani tunafikia level ile ambayo tukifungwa na mtani kama vile tumefungwa na Masaubure tu. Yaani tunachukia ni kitu cha kawaida, japokuwa kupoteza kumpendezi mtu, lakini kwamba tunaona kama vile tumefungwa na Masaubure tu.
Au sio?
Yeah.
Poa, mimi nikushukuru mwana.
Mimi nashukuru sana.